Kuna mayai walikuingizia mayai visa. Sogea pale katikati. Nataka utoe hayo mayai visa. Jina lako nani mama?
Stella William.
Unaitwa Stella?
Stella.
Unaitwa Stella.
Eh.
Na naomba maji, naomba maji. Naomba maji chap chap. Nipe hata kama ya kwangu hapo. Dada njoo. Kuna mayai walikuingizia mayai visa. Sogea pale katikati. Nataka utoe hayo mayai visa. Umenipa ya bure? Sio kwa sababu yale maji yalikuwa 500. Kunywa maji. Kunywa maji. Dada, nakupatia maji afu unapokea kama vile unapokea kwa mwanaume. Kwani hamna watu wenye adabu? Yaani unaweza kupokea mimi nakupatia maji unapokea kama vile unapokea kwa mtu. No, lazima uwe na adabu. So, basi. Utaenda kutoa uchafu wa yai, utaenda kuzaa mayai mawili. Yana mfumo wa yai visa. Kwa sababu uliingiziwa ulipovunja ungo.
Asante baba.
Na ukatupa ile pedi, kile kitambaa. Kwa hiyo wakachukua wakaingiza kwa sababu walikuwa wanapeleka kumloga mtu. Wakachukua. Sasa yale mayai wameshindilia kwenye mirija yako ya uzazi. Hautaweza kubeba mimba leo wala kesho wala kesho kutwa. Utabadilisha wanaume na hautapata mimba.
Asante.
Na wanaume wote watakukimbia.
Na mimi nataka nimesikia baba.
Umenisikia ninachokisema? Umenisikia?
Na mimi nataka nizae.
Kwa
Nataka watoto.
Ndio maana nimekwambia zaa hiyo, kunywa hiyo maji yaishe, utapata uchungu kama mtu anayezaa. Utatoa hayo mayai kwa sababu alikuingizia tangu kwenye usichana wako na vitu vingine vinafanana hivyo.
Sawa. Asante baba.
Unasikia ninachokisema? Malizia ya maji.
Nimesikia.
Umetokea wapi?
Kisaki.
Umetokea Kisaki. Okay, sawa. Umeolewa kwa miaka mingapi?
Na ndoa hii ya tatu.
Nimekwambia watakuoa wanaume, watakuwa wanakuacha. Na wote umeachika kwa sababu ya watoto.
Eh.
Maliza hiyo, toa hayo mayai, yatarudi kwa huyo huyo mtu.
Sawa.
Yatarudi nyumbani kwake kwa huyo mtu. Kwa hiyo utazaa saa hizi. Maliza ya maji. Maliza ya maji.